To know the details of this particular information.
Mradi wa taasisi ya utafiti wa matibabu nchini KEMRI wa kuchukua wanagenzi waliokamilisha shule za upili kila mwaka kwa lengo la kuwashawishi kufanya kozi za sayansi ya utafiti umewavutia vijana 178 mwaka huu, vijana 12 wakitarajiwa kuchukuliwa kwenye mradi huo kufikia mwishoni mwa wiki hii. Akizungumza na wanahabari baada ya kuhamasisha vijana hao mjini Kilifi, kaimu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya KEMRI kaunti hiyo ya Kilifi, Sophie Uyoga, anasema mradi huo kwa sasa unatekelezwa katika kaunti ya Kilifi. Taasisi hiyo ikieleza kuwa licha ya wito wa kuongeza idadi ya wanagenzi hao, changamoto kuu imekuwa ni ukosefu wa fedha. Kufikia mwaka huu, mradi huo ulioanza mwaka 2010 umepeana mafunzo ya utafiti wa sayansi hususan kwa watahiniwa 143.
Hii dunia kule tunakoenda, tunaenda dunia ya mambo ya sayansi. Kwa hivyo si wasichana peke yake, si wavulana peke yake. Mimi kitu ambayo ningehakikisha na ningesihi vijana wetu ni kwamba wafanye masomo ya STEM. Manake kule tunakoenda tunataka researchers, kule tunakoenda tunataka vijana wa kubuni vitu tofauti tofauti. We are going to a world of innovation. Kwa hivyo bila vijana wetu kuwa very very much innovative, watapata shida kupata kazi ama hata kujiajiri wenyewe. Kwa hivyo ile msingi wa maendeleo siku hizi ni masomo ya STEM. Kuna vijana ambao wako na talents zao za kuimba, za kukimbia, talanta tofauti tofauti, lakini wengi ni wale ambao hawakuzaliwa na talanta zile ambazo zinaweza kusaidia.
Changamoto ni pesa, kwa sababu wakikuja kukaa na sisi lazima tuwapatie itwaje stipend kila mwezi. So huwa tuko na budget na budget zetu zimetufinya, so tunaweza kuchukua tu wanafunzi 12 kwa sasa. Lakini kama county wangetupatia opportunity, I think it's a good opportunity for other students within Kilifi County, and we can have such platforms and we can be able to call in the experts and to share, kwa sababu si ile miezi 3 peke yake, lakini ile exposure pia hapa kwa open day wanapata inawasaidia sana.
Na changamoto imetolewa kwa jamii inayo